Okay, naam, katika habari ambazo zimetufikia moja kwa moja leo hii tunaanzia kule mkoani Shinyanga ambapo watu 8 wanusurika kifo nyumba ikiungua na moto kule Shinyanga. Watu 8 wamenusurika kifo wakati nyumba ambayo wanaishi mtaa wa Mwinamila, hiyo ni kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, ikiungua moto na kuteketeza kila kitu kilichomo ndani. Fredi Paulo ambaye ni mtoto katika nyumba hiyo amesema kuwa majira ya saa 11 jioni alitoka nje na kwenda kununua vocha huku simu yake ikiwa ameiacha kwenye chaji, na aliporudi ndipo akaona moto unawaka kwa ndani. Amesema moto huo ulianzia kushika kwenye sofa, ndipo ikabidi akimbie kwenda kuzima umeme, yani main switch, na kuanza kuomba msaada kwa wasamaria wema na majirani kiweza kumsaidia kuzima moto huo, na wa mwisho wakafanikiwa kuzima huku ukiwa tayari umeshateketeza kila kitu ndani, lakini nyumba yao ikisalimika na kuteketea. Kwa hiyo vyombo vya ndani viliweza kuteketea, lakini nyumba haikuweza kuteketea yote kwa ujumla. Kwenye hii nyumba tunaishi jumla ya watu 8 wakiwemo na wapangaji, na huu moto ulianza kuwaka kwenye chumba changu. Nashukuru Mungu nyumba haijateketea yote, bali tumepoteza samani zote za ndani, amesema Bwana Paulo. Naye shuhuda wa tukio hilo la moto Oscar Kunze amesema alikuwa amekaa jirani na nyumba hiyo akimsubiri mtu, lakini akasikia kelele ya nyumba hiyo inaungua moto, ndipo alipofika eneo la tukio na kuanza kusaidia kuzima, huku watu wengine wakiendelea kwenda na kufanikisha kuweza kuuzima moto huu. Na kuna taarifa yake huyu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Baada Mbowe amesema kuwa sio kila mpinzani aendaye Ikulu amenunuliwa. Mbowe amesema kuwa huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewaambia wanachama wake kuacha dhana ya kuamini kila mpinzani anayekwenda kutembelea Ikulu au kumuona rais pale Ikulu anakuwa amenunuliwa, kama ambavyo kuna maneno kuhusu yeye kuweza kupewa fedha baada ya kuonekana Ikulu mara mbili hivi karibuni. Amesema kuwa nchi yetu imejengwa kutoaminiana kwa miaka mingi. Akionekana mpinzani amekwenda Ikulu inasemekana kuna biashara, na mwingine akasema Mbowe amevuta shilingi bilioni 6 kwenda kumuona rais. Hayo ni mambo mepesi mepesi. Hivyo Mbowe amesema kuwa sio kila mpinzani aendaye Ikulu kuwa amenunua. Hivyo kiongozi huyo wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewataka viongozi wa chama hicho kuacha kutumia mitandao na majukwaa mengine kutoa maneno ya kudhalilisha na kutukana wapinzani wengine. Badala yake amewataka waheshimu tofauti na kutofautiana kwao. Amesema inawezekana msipende maneno yangu, lakini lazima niwaambie ukweli. Basi nafasi ya chama chetu leo ni chama kikuu cha upinzani nchini haina maana nafasi hiyo itakuwa tutakaa nayo milele. Hivyo yawezekana kesho ikawa chama kingine. Hivyo Mbowe ameweza kusema wana Chadema waache kuwabeza na kuwatukana wapinzani wengine huko katika mitandao. Naye kiongozi wa chama cha NUP huyo ni Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine asema kuwa katiba ya Uganda ni bora Afrika lakini haiheshimiki. Kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine akiwa katika mkutano wa baraza kuu la Chadema leo Mei 11 mwaka 2022 amesifia katiba ya taifa lake kwa kusema kuwa ni moja ya katiba nzuri Afrika, lakini tatizo ni kuwa haiheshimiki. Bobi Wine amesema hata inapotokea Rais Yoweri Kaguta Museveni kuibadilisha mara kadhaa inabaki kuwa nzuri, kama ambavyo sheria za Uganda ni nzuri katika makaratasi, lakini kiuhalisia nazo haziheshimiwi.
Na tukielekea jijini Dodoma kule bungeni mjengoni, ambako mbunge asema kozi zinazoendelea kutengenezwa na vyuo hazimsaidii Mtanzania. Katani Hamadi Katani, huyo ni mbunge wa Tandahimba, amesema vyuo vinaendelea kutengeneza mitaala na kozi ambazo hata muhitimu akienda ajira portal hata hakutani na kitu alichosemea. Amesema tunaendelea kutengeneza mitaala ambayo haiendi kumsaidia Mtanzania. Hivyo amefafanua kuwa tunaendelea kutumia mitaala ya kikoloni ambayo mwanafunzi unampa masomo 11 na anapokwenda kidato cha 5 na 6 anakwenda kuchagua masomo matatu. Cheti cha kidato cha 4 anapata daraja la kwanza, lakini hujui uwezo wake halisi ni upi. Huyo ni kule jijini Dodoma. Baada ya mbunge huyu wa Tandahimba amesema kozi zinazoendelea kutengenezwa na vyuo havimsaidii Mtanzania. Na tunaelekea kule nchini Ethiopia ambapo Ethiopia yazindua huduma ya 5G. Kampuni ya mawasiliano inayomilikiwa na serikali nchini humo iitwayo Ethio Telecom imezindua huduma ya mtandao wa 5G na kuifanya nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye huduma hiyo barani Afrika. Mkurugenzi mtendaji wa Ethio Telecom Frehiwot Tamru amesema mtandao huo unapatikana kwa hotspots katika mji wa Addis Ababa. Hiyo ni kabla ya kupanuliwa kuzunguka maeneo mengine ya nchi hiyo. Inaelezwa kuwa Ethiopia imelipa takriban dola 40 sawa na shilingi bilioni 93 kwa makampuni ya Huawei ya China kupelekea mtandao huo ambao unatarajiwa kuleta mapinduzi ya kimaendeleo katika sekta muhimu kama elimu na kilimo. Israel. Naye mwandishi wa Al Jazeera auawa kwa risasi. Mwanahabari wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh amefariki baada ya kupigwa risasi ya uso na wanajeshi anayeaminika kuwa wa Israeli wakati wa mwandishi huyo akiripoti uvamizi wa jeshi la Israeli kwenye kambi ya wakimbizi wa Jenin. Al Jazeera imesema Abu Akleh aliuawa kwa makusudi licha ya kuvaa nguo utambulisho wa vyombo vya habari na imetoa wito wa kuwajibishwa kwa jeshi la Israeli. Aidha, katika tukio hilo mwandishi wa habari wa Palestina Al Samud naye amejeruhiwa pande za mgongoni. Ni taarifa kutoka kule nchini Israeli ambapo mwandishi wa Al Jazeera auawa kwa risasi na imesemekana kuwa Abdul Kel aliuawa kwa maksudi licha ya kuvaa nguo na utambulisho ya vyombo vya habari, na imetoa wito kwa kuwajibishwa kwa jeshi la nchini Israel.